Niko fiti manze, niko freshi.
Unakaa poa sana.
Nashukuru sana manze. Na pia nyinyi mnakaa fiti manze, yani nimefurahi pia kuwaona.
Karibu sana.
Eh, manze.
Mani wake pia kwa
Oh, wacha asonge basi akuje.
Oh, sorry.
Ona. Yeah manze, so
Tunaona umeingia kwa hii nini ya Moji.
manze tumeturn up.
Unaweza tuambia mko na uhusiano gani?
Moji kwanza ni kama big bro.
Aha.
Unajua nikiwa upcoming manze, the first people kwa hii kusikia ngoma yangu na kuniambia naweza ni Moji.
Aha.
So ngoma kavi Mbada na hizo ngoma zingine walikuwa nasikia wananiambia by the way unaweza, na kama si Moji maybe hata tunge release Mbada juu yali notice from then. So nimekaa kusupport manze big brother na tumekaa kucheza gospel manze. Unajua gospel for a while mjakuwa mkitusikia, mjakuwa mkituona, but tumekaa kucheza gospel na from now on manze ni movement, ni movement kama kawa.
Ehe. Tunaona umetembea na mwenzako hapo, unaweza muintroduce at least tujue ni nani ama ajiintroduce.
Aha. So acha introduce.
Sawa.
Yeah, mi naitwa Ocampo.
Aha.
Ocampo ni msanii pia, hype man. Anafanya show Maisha Magic inaitwa Kwa Mbele.
Oh, wow.
Yeah.
Alafu naona manze bro umeua luku manze. Na hizi viatu the last time nilicheck Amazon bro zilikuwa 46,000. Hizi za Amazon ama za huku tu?
But by the way, ile vitu nimepiga hapa hivi ni si ati si expensive vile, but pia zimeimportiwa, unanipata.
Eh.
So tunashukuru Mungu at least tunaweza vaa kitu imetoka maybe away. So nashukuru Mungu.
Yeah, Jabidii, na swali fulani hapa hivi.
Acha tupate swali kutoka.
Aha.
Pongezi sana kwanza kwa kazi nzuri ambayo unaifanya katika gospel industry.
Shukran sana.
Wewe ndio msanii fulani ambaye outside Kenya, yani kurepresent gospel.
Shukran sana.
So na swali fulani hivi, juzi tumeona Octopizzo mwenyewe kuna event fulani alikuwa amehost pale Kibera, ila tulikuwa tunatarajia sana Jabidii angekuwa ndani, ila hatukuona.
Aha. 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 Aha.
Shida ilikuwa vipi ama?
Actually hiyo day nilikuwa busy cause nakumbuka actually nilikuwa nikam kama surprise, but nilikuwa nimeshikana. Like hiyo day tulikuwa tunapiga shughuli fulani yenye like ni so unfortunate yenye sikuweza attend, but mi na Octo tunabonga, tuko sawa. Ni ile tu hiyo time nilikuwa nimeshikana. Kuna boys wangu pale anaitwa Mr. Kibera, alikuwa anajua alikuwa anafaa kukam. So yeye peke yake ndiye alikuwa anajua anafaa kukam. Watu wengine maybe walikuwa wanashangaa mbona Jabidii hayuko kwa hii list.
Alafu pia kuna swali fulani hivi. Kuna hapo nyuma kuna event fulani ulikuwa umehostiwa na Chipuka.
Aha. Aha.
Alafu ulikuwa umehostiwa katika hiyo event, lakini katika hiyo event ulisema kwamba kuna wale ma upcoming artists, ungependa sana pia kuwainua. Ningependa tu kujua kuna wale wasanii ambao umewainua upcoming artists wa gospel kwa industry ya direction.
Nimekuwa nikiwork kwanza kuna wase, unajua mimi ndo one of the artists mwenye niko na masong na wase mani artist. Kuna dem nilipata kwa through Eve Mungai anaitwa Mari Lopez, na hiyo time alikuwa last year alikuwa chuo ndo amemaliza high school. So na pia nilikuwa nashughulikia home studio, kawa sasa amekuwa akinifollow home studio saizi iko 90%. So na next week I think itakuwa ishaisha. So like yangu ni kuwa unajua pia tunafanya gospel, sitaki tu ku raise anybody, sitaki ku raise wase wenye watakaa tena watoke God huku mbele. So wase wana go through na wapitisha through mentorship. Kuna wengine wenye tulikuwa tu tunaanza tunapatana na wenyewe, huyu ni msasha anajua God vizuri, tunapiga nao collab. But kwa saizi wase waone mob, yani venye tu tumesema cheza gospel, wase wataona more of Jabidii na more of wase wengine kama Jabidii wakiraise.
Jabidii, swali ya mwisho. Tunaona hapa leo tunaongelea Cheza Gospel, eh? Alafu tukiangalia hivi ni kama Shoti, mwambie Shoti, kama nitakuachilia hit fulani ama nitakuachilia album fulani.
Aha. Aha.
Sijui kama wewe pia kama msanii utakuwa featuring ama.
Siwezi fungua kwa saizi ama kuongelea kwa saizi, but wase wangoje. Like cheza gospel ni movement na gospel inarudi manze, like gospel haijaipotea, so tunarudi kama tujaienda mahali. Mi pia nimekuanga maybe busy busy, tunajua pia corona ilikaa nini nini, tuwezi blame, but ilikuwa tuna take time kujistrategize na kujenga hiyo foundation. So saizi manze tukisimama hapa hivi leo tukisema cheza gospel, ni wase wajue more of consistency, watu wanaona nini, wase wanataka kuona more. Kwa tunacheki last year venye wase walikuwa wanasema gospel imeteremka, the biggest song na the biggest song yenye ilimake impact hata pale TikTok ilikuwa Bila Jasho, which Bila Jasho ni gospel song. So ni ile tu wase wakitutafuta ama wase wanatutafuta effect, watu watasikia bado watapuuza, cause Bila Jasho ilienda international, na so msee akisema maybe gospel irudi chini kidogo na nini, so wase waogoje more of Bila Jasho na more of songs zingine zenye walikuwa wanasikianga pia yani.
And then bro, like tumekuwa tukiona maybe pale kwa mtandao kidogo gospel artist wanavuka hii side ingine. Unaweza waambia like Maybe ni nini inaweza fanya for an upcoming artist kuacha manze kukuwa na hiyo fikra ya ti naweza ingia gospel leo alafu kesho niende secular, like hiyo mentality?
Unacheki wase walivuka hawajai kuwa na sisi from the word go. Msee alikuwa msee wa God. Unacheki ukiitwa gospel artist ni word ya God. So msee ametoka inamaanisha alipita tu hapo tu kama alikuwa amejishikilia na akapotea. Na by the way, wase walitoka ni ilikuwa intention ya God. Unajua God akitaka kuhold wase hata wa hold. So msee alitoka ni God maybe anajua ni aje. God wanga anaona kitu from a distance, anajua msee ule atanitoka maybe ule. So wase walitoka maybe kwa God alikuwa anafanya hiyo sieving, wase watoke ndio wa raise wase wenye watafanya hii kitu ile ya ukweli, si juu ya doa ama juu ya wa maybe wakipashwa na wasanii wengine watatoka. So wase wajue by the way mwenye walitoka hawajai kuwa na sisi from the word go. So sasa hivi tukisema cheza gospel ama tukisema mazema gospel artist wenye mnaona mazee ni wase wa God ya ukweli.
Oh, Niko na swali hapa.
And kuna wale wasee wa Baraka, sijui kama unajua Baraka family.
Aha.
So Baraka kuna interview fulani alifanya na Pitson na akamwambia kwamba kuna there's a visionary man mwenye alikuwa blind, eh? This is a true story. Na akaweza kuita Pitson pale na wasanii wengine akiwaambia like itafikia mahali gospel ya Kenya wa wipe, wasafishe nyumba, eh? Like unaweza sema nini about you? Ulikuwa mmoja wa hao wasanii?
Unajua pia siwezi sema sasa mimi ndio mwenye God alikuwa anasema manzee huyu ndio wangu wa ukweli, but nyumba isasafishwa, nyumba imesafishwa, vitu ziko safi.
Eh.
So manzee, yani saizi unajua gospel imekuwa big for 20 years, wase wajaijua gospel imekuwa imetake over Kenya for 20 years na ijai left. The biggest song every year imekuanga gospel from those 20 years, like unaweza count. So nyumba imesafishwa tu, ni ile saizi wale maartist hata watakuwa wanatoa hizo big song, cause mi big song ikitolewa hata iwe na secular artist ni gospel, cause gospel ni it doesn't matter nani anaipeleka. Paul alikuwa Paul, like hata David alikuwa servant wa God but alikuwa na weakness yake. So sitaki kusema ati yule mseme pia ako na ma struggles zake hawezi peleka gospel. So gospel imekuwa big all those years. Nyumba ishasafishwa, ile tu sasa maservant wenyewe wako hapo wako ready by the way kuserve.
Alafu kuna hii stuff
Sasa tupate swali kutoka pia hii side.
Okay, tukimalizia na swali fulani pia, tunaangalia yani tunaangalia saizi industry ya music, eh. Kulikuwa na play Kenyan percent music ni Eric Omondi alikuwa na push sana, sio?
Aha.
Alafu tumeona pia pale ma comedians wengine ambao pia singependa kuwataja, saizi wanaacha comedian wanaingia katika music.
Aha. Aha.
Sasa sijui ndio nisikia, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na
Unajua kama kuna kitu mimi push si hata play Kenya. Mimi si tuli overplayiwa. But kuna time mazee singeweza turn hiyo airplay to money. MCSK wale si MCSK but Prisk walinitumia so nane time Odi Dance ilikuwa Odi Dance. So time Odi Dance nilikuwa najua hii ndio inanibaia gari, nilikuwa najua, but hiyo song ili overplayiwa, unacheki? Bila jasho hizo mavimbada zili overplayiwa. So mimi kitu mi push juu hakuna kitu mbaya tumeraise wasanii wa 10 tumewaplay na hawana do. Few years watakuwa na dead juu ya depression. So mimi kitu naweza sema wakipush hiyo play 75% ikue hakuna venye msanii atajulikana na ana do. Ukitaka kujua manze kitu ni serious, uliza maybe 90% ya wasanii wenye wako huku juu vile wanaishi, like wanajuanga manze wasanii tulizoeshwa kusota. So mimi kitu naweza push ni wasanii wa Kenya wasizoeshwe kusota, wasanii wazoeshwe like ukimake it like hiyo success na mfuko inaambatana. Jua wasanii tukiwapatia overplay, familia zitaanza kuwaekea pressure tunaonanga kwa TV na hakuna do. So mazee Eric Omondi big up, anafanya kazi fiti, but to push pia wasanii wapate hizi do.
Alafu tukimalizia mwisho kabisa, kuna huyu msanii tumemwona pale kwa Nairobi Gossip, eh?
Aha.
Alikuwa anaitwa Dogo, eh?
Aha.
The one from Mombasa, alikuwa anaimba fulani ngoma fulani kama moyo wangu ukate tamaa, yeah? Lakini sasa hivi tukimwangalia, ukiangalia maisha yake kabisa, yani hayuko kabisa, yani katika industry hayuko kabisa. Nyinyi kama wasanii mnapitia challenges kama hizi na yani mnayapita aje kama wasanii?
That's why nasema manze Kenya, wasanii wa Kenya wameneglectiwa sana. Wase wengi wenye wana make do, mi nili make do ma shows, mi nimekuwa niki the biggest money niliai make nime make Ghana. So hakuna venye ndaenda ku make do yangu kubwa away na ni feel vitu ziko sawa home. So na feel tu yani sijui nani hata like mimi hata mimi mwenyewe naweza anzisha hiyo conversation na tuanze mazee, hao wasanii place yote wanafaa kulipwa, wacha walipwe. Isikuwe kama walipwi kuna mseme maybe amekula hiyo do. Kama MCSK by the way ati hiyo kitu bado imerudi, inanikasirisha sana nikiona hao wasanii wanapigwanga pesa hata itoshi video ya ngoma moja. Na sasa me career yake by the way mimi inaniumanga sana kurecord. Sasa hizi niko na home studio.
Maybe siwezi struggle hiyo kurecord, unacheki saizi maybe siwezi struggle ya video, but na imagine ule mse mwenye anatung'ang'ana kutafuta hiyo 5K ama 10K ndo aende kurecord, ndio wewe ukuje umpatie 1000, unacheki, it makes sense. So wasanii, by the way, hiyo conversation ianze kugo around na ikuwe wasanii washikane, juu mkiacha wale watu watuongelee, mzee kama Ezekiel Mutua akuje pale, ametoka huko kutusumbua kwa hizo site zingine, tena akuje kutusumbua huku, baadaye tutakuwa tu tunakuliwa hivyo, wasanii watazidi kuteseka, wengine watadedi na madepression, nobody atacare.
Na hii ni swali ya nyinyi wote wawili. Tulikuwa tuna expect labda mkiingia mtakuja na warembo wenu.
Aha.
Naona mmekuja mkiwa peke yenu, kwa nini? Ama hamtaki Kibe, hamtaki Kibe aongelelee hiyo story na Kibe ako pale anangoja.
Walitutangulia, walitutangulia. Hataki risk manze.
Eh? Hamtaki whips za Kibe?
Hataki risk za Kibe, but bado pia maybe walitutangulia.
Aha.
So wase wasiogope.
Aha.
Ile tukitaka waonekane wataonekana.
Aha.
Tukitaka wacheze chini watacheza chini, juu pia pressure mob za nini, hatutaki kuwaweka kwa hizi pressure.
Oh, sawa sawa. Kuna swali lingine ama? Sawa sawa, tunashukuru sana kwa muda wenu.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.